Salimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo. Tunasema asante kwa siku ya leo kupatikana katika chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu endelee kuwabariki kabisa. Na hivi kabla ya kuingia katika kipindi yetu cha pili, tutaenda kuingia katika malombi. Mungu tunasema asante, tunainua jina lako. Mfalme Yesu, unabaki Mungu ndani ya maisha yetu, ulikuwa pamoja nasi. Mfalme, naenda kuacha wanduku wote wako connected kwa hiyo wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV kupitia sauti ya leo. Mfalme, yende kajenge maisha yetu ya kiroho, maisha ya kimwili, yende ikafortifie mioyo yenye kuvunjika. Mfalme Yesu, tunavunja yote yasiyokili mapenzi yako kupitia hii sauti hiyo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
Amen.
Tunasema asante tena, ni mimi ndugu James Vernete. Tunasema asante na tunanua ukubwa wa Mungu kwa kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Na tunaenda tena kusema asante kwa yeye organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV, banamuita Mama Lauriane Kapombe, pamoja na wanduku wa baba, vijana, vijakazi, wa mama walitufuata dunia yote mzima. Mungu endelee kuwabariki kabisa.
Amen.
Ndiyo siku ya leo tutenda kuzungumzia kishina yetu inasema temps de visitation de Dieu, wakati ya kupekuliwa na Mungu. Ndio kishina yetu tutenda kuzungumzia kwa siku ya leo, wakati ya kupekuliwa na wa milele Mungu. Yesu Kristu wakati alikuwa anakaribia katika kijiji ya Yerusalemu, asema wakati alitazama Yerusalemu, asema akalia, asema alianza kulia juu ya Yerusalemu, akasema kama ulijua maneno ilitengenezwa juu ya salama yako. Ile ni Yesu Kristo yuko anasema. Asema kama ulijua wakati ya visitation yako na maneno ile menye kutengenezewa wakati ya salama yako. Lakini pale ndio tutafanya tutasimamia. Temps de visitation, wakati ya kupekuliwa na wamlele Mungu. Minajua kuna kwa maneno ya mingi kabisa wewe na mimi tunakuwa napitia. Asema unakuwa ni dilamante kila sana kila wakati, unakuwa nalia kila sana kila wakati. Kama vile Yesu Kristo wakati alitazama Yerusalemu asema airia airegrete. Kama ulijua wakati ya kupekuliwa na kama ulijua maneno menye litengenezewa kwa wakati hiyo juu yako, njia ya usalama wako. Sijue shida gani unakuwa napitia. Pengine magonjwa, unakuwa na shida fulani haipate solution. Weye unakuwa pa wabirio, machozi haikaukake kumacho, manake moyo wako unakuwa paka ya huzuni kila sana kila wakati, auikalake na furaha. Lakini sikani kuambia kusema hii ni wakati ya visitation ya wamlele Mungu kuvisite maisha yako. Ni wakati ya wamlele Mungu kuvisite situation unapitia. Ni wakati ya wamlele Mungu kuvisite ile mwenyewe inakuya shida ndani ya maisha yako. Ile inakuya obstacle ndani ya maisha yako. Haiko wakati ya kulia, haiko wakati ya kutembea na huzuni, haiko wakati ya magonjwa, inakuwa ni wakati ya kupata matunzo, inakuwa wakati ya furaha ya kufurahiwa, inakuwa ni wakati ya kupanguziwa kwa machozi. Mungu akubariki kabisa wewe kwa connect kwa hii wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Bila kusaulika kwenda kusubscribe ku channel yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV, bila kusaulika kwenda kusubscribe ku channel yetu ya Lauriane Kapombe. Kuna kwa maneno mazuri nafanyika kila sana kila wakati katika chaîne ya Lauriane Kapombe, na hapa iko katika preparation ya wimbo ingine itatoleka. Na tunasema tena asante kwa wamama, kwa vijana, kwa vijakazi, kwa wote wanapokelea kazi inayofanyika katika chaîne ya Lauriane Kapombe, katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu ewabariki kabisa kwa kuview, kwa kulike, kwa kucomment. Mungu endelee kuwabariki kabisa. Sikia nikwambie, unahangaika masiku mingi, unalia. Manake tunaweza kusema Bisha kwa chronique kwako, magonjwa haimalizika kimwili wako. Mateso, mangaiko inakuwa ni chakula ile uko nakula kila sana kila wakati. Machozi inakuwa ni maji ile uko nakunywa kila sana kila wakati. Lakini sikia nikwambia kusema hii ni wakati ya visitation ya wamlele Mungu kuvisite maisha yako. Ni wakati ya wamlele Mungu kwenda kufariji moyo wako. Ni wakati wa wamlele Mungu kwenda kuleta solution kwa maneno na kwa napitia kila sana kila wakati. Asema wamlele Mungu Yesu Kristo airia juu ya Yerusalemu. Ni kule eko na ria juu ya maisha yako. Amen. Mungu akubariki kabisa. Asema airegrete akaria juu ya Yerusalemu. Wakati aliangalia Yerusalemu, vile alikuwa naona ni vile alikuwa na wazia. Ni kusema kama mtu anaanza kulia, quelque part tunaweza kusema ni kusema kuko maneno mabaya ile mwenyewe inamfanya alie. Manake kunakuwa maneno fulani inamchike alie. Tunaweza kuleta mfano mzuri njia wewe na mimi tuelewane mzuri. Wakati mlikuwa na mtu fulani kama ni rafiki, mlikuwa naishi naye, mlikuwa mu maisha mwa mazuri kabisa, mlikuwa na partager, manake ulikuwa na we kameme unaonekanika kwa mtu, mnajisepare naye miaka mingi, masiku mingi, miezi mingi. Wakati mtaonana, hauko tena mu ile dimension mulikuwa naye, wala ile dimension manake unashuka. Asema ule mtu ataregrete sana na machozi tamtoka. Ndio vile mulikuwa naye na muile eta tena mnakutana naye, manake kuna kwa changement. Quelque part anaweza hata kukuuliza, eske ushakolewa, ushakoa, kazi gani unafanyaka? Njoo ya nini kuko maneno na mutike akuulize ile maswali. Kufuatana na vile anakona. Pengine na lipapa hii manake isha kwa ya kuunganisha unganisha. Nywele kukichwa manake aujuwake na salon inikala kako. Chemise na kala isha kuisha. Asema bitamupa huzuni. Bitamupa huzuni ule mtu atalia. C'est comme na Yesu Kristo wakati alitazama Yerusalema, njoo Yerusalema ashikujue wakati ya visitation. C'est comme wewe na mimi, quelque soit ma difficulté tunapitia, mais hatujui wakati kani visitation wa milele Mungu itapatikana kwa upande wetu, kwa maneno yetu tuko napitia. Lakini sikia nikwambia kusema ni wakati ya visitation ya wamlele Mungu ndani ya maisha yako. Wamlele Mungu atavisite maisha yako. Wamlele Mungu atakupanguza machozi. Wamlele Mungu atafariji moyo wako. Wamlele Mungu ataleta solution kwa maneno unakuwa nayo. Niwe kwa tayari. Ni mimi kwa tayari. Ndio hatujui. Lakini maandiko iko nahakikisha ya kusema ke temps de visitation. Vile bali visiter Jerusalem. Vile Yesu Kristo aliregrete njuu ya Jerusalem. Ni vile Yesu Kristo na regrete maisha yako. Njoo shikia nikwambie. Wamlele Mungu ndio analetaka. Yesu Kristo ndio analetaka. Kama vile alilia njuu ya maisha ya Lazaro. Eko na ria njuu ya maisha yako. Acha wakucheke, acha wakudharau. Wakati yako itafika. Visitation ya wamlele Mungu itafika mu maisha yako. Na kama wamlele Mungu anavisite maisha yako, ase kutakuwa changement, mabadiliko itakuyako. Kutakuya hatua mpya. Batasema atu yaonaka huyu ni Mungu. Atukwe na wazia. Kumbi Mungu na yeye anatendaka. Sikia nikwambie, usikate tamaa. Wa milele Mungu atavisite maisha yako. Pale wiko ukuye katika kitanda ya magonjwa, juu ya kusema wa milele Mungu atakuvisite katika kitanda ya magonjwa, kama vile alivisite ule mtu alikuwa katika kisima ya Asema alifanya miaka mingi, masiku mingi, miezi mingi, majuma mingi katika ile kisima ya Bethsaida. Asema wakati malaika wa Mungu alikuwa anakuya analitumbukiza katika maji, asema ule alikuwa mwepesi ndio alikuwa analitumbukiza katika ile maji. Wakati malaika anatengeneza ile maji asema anaponeshiwa. Lakini sikia nikwambie, asema wakati Yesu Kristo alifika katika kisima ya Bethsaida, asema alimkutanisha ule mtu mwenye kulala katika kitanda magonjwa. Mungu akubariki kabisa, wewe uko connected kwa hii wakati, wewe unatufuata dunia yetu mzima, Mungu akone kabisa. Tapenda ulitie nguvu, usikate tamaa, ushangalie à gauche à droite, ushangalie nyuma, we persevere. Asema Yesu Kristo wakati alikutana na ule mtu katika kitanda magonjwa katika kisima Bethsaida, asema ule mtu alianza kumwambia, mimi na mtu akunitumbukiza katika maji wakati malaika wa Mungu anatingiza ile maji. Asema Yesu Kristo alimwambia kusema, lamuka, nyangula kitanda yako na utembee. Sikia nikwambie, katika kitanda ya magonjwa huko ni wakati ya kusimama na kutembea mjina la Yesu Kristo. Asema Yesu Kristo alibadilisha situation ya ule mtu, alifanya miaka mingi. Quelque soit maneno napitiamo, inabeba miaka mingi, inabeba miezi mingi, inabeba masiku mingi, majuma mingi, lakini kwa Yesu solution kama natafuta kufika, aiangalia akasema unabeba miaka mingi, unakuwa miezi mingi, masiku mingi. Ni mumasekonde maneno inabadilika. Historia ya ule mtu ilibadilika. Asema alilamuka, akanyangua kitanda yake na akaanza kutembea. Sekome na wewe, sekome na mie. Asema tazama historia ya Lazaro. Asema balimuchoka, balilia na balisema mwili yake ishakuwa decompose. Balimutia katika kaburi. Lakini Yesu Kristo wakati alikuya, asema alilia. Kulia kwa Yesu Kristo notelemake njuu Lazaro alikuwa mpenda wako. Notelemake njuu alipendana na Lazaro pana. Notelemake njuu alikuwa na frekante katika nyumba ya Lazaro, ya Lazaro pana. Kwa kile kilimfanya alie. Amen. Na kwa kile kilimfanya Yesu Kristo alie njuu ya Yerusalemu. Na kuko kile kitamfanya Yesu Kristo, kinamfanya Yesu Kristo alie juu ya maisha yako. Mungu akone kabisa. Yeye anakuya ni jibu, yeye anakuya ni solution, yeye anakuya ni njia, yeye anakuya ni uzima, yeye anakuya ni ufufuko. Atafufua maisha yako. Yeye atabadilisha situation ile kunapitiamo. Yeye anakuya jibu maneno yote. Yeye anakuwa msaada, le secours qui ne manque jamais. Yesu Kristo eko na regrete njia ya maisha yako. Asema kama ulijua taya visitation yako. Haiko wakati ya kujilamante, haina wakati ya kuhangaisha roho, haina wakati ya kulia, we furahiwa. Ndio maandiko yanaanza kunishuhudia mkitabu ya Ecclesiastes ya kusema kila kitu kinakuwa na wakati. Vanité de vanité. Kunakuwa wakati ya kulia na wakati ya kupanguza machozi. Hii haiko wakati ya wewe tena kulia, ni wakati ya kupanguza machozi. Haina wakati ya wewe kuwa na huzuni, ni wakati ya wewe kuwa na furaha. Kwa sababu tuko mu wakati ya visitation ya wamilele Mungu. Yesu Kristo atavisite maisha yako kwa siku ya leo. Yesu Kristo atavisite maisha yako pahali uko. Yesu Kristo ataleta solution maneno unakuwa unapitia. Yesu Kristo atafungua njia kwa vile vyenyewe anatafuta. Mungu akone kabisa. Mungu akubariki kabisa. Wewe kwa connected kwa hii wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu endelee kukubariki kabisa, na tunasema tena asante kwa wandugu wote balikuwa wanatufuata dunia yetu mzima, kwa yeye organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV. Na tunasema tena bila kusaulika kusubscribe, kushare, kucomment, kumessage ya siku ya leo, bila kusaulika kucomment, kusubscribe, kulike katika chaîne ya Lauriane Kapombe, katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu ewabariki kabisa.